Unapo shukuru,
When you give thanks,
huwezi kushukuru
you cannot thank
kama hujapokea,
if you have not received.
na huwezi kushukuru kama huna imani ya kupokea,
And you cannot thank if you don't have a faith to receive.
na huwezi kushukuru kama humwamini aliyekupatia.
And you cannot thank if you don't believe to what he has given to you.
Shukrani imebeba kutambua Mungu ni nani kwako.
Thanksgiving has given us something about God has given to you.
Mungu ni nani kwako?
Who is God to you?
Shukrani
Thanksgiving has given up something,
imebeba kutambua au kumwelewa Mungu.
has called to understand God,
Kutambua.
To understand.
Haleluya. Unaposema ninashukuru,
When you say, I thank you,
ndani ninashukuru,
I thank you,
ndani ya ninashukuru
inside of thinking,
kuna wewe ndiye uliyenipa.
there is you have given to me.
Wewe uko juu.
You are above.
Sema amen. Ndani ya shukrani
Inside thanksgiving,
kuna kumtambua Mungu,
there's to understand God,
kuna kumtukuza Mungu.
to glorify God.
Ndio maana Biblia inasema anayetoa dhabihu ya shukrani
And that's why the Bible says, the one who giving the sacrificial offering,
huyo ndiye anayenitukuza.
that's the one who glorifies.
Right now is our time to